Tabia za kiungu. Nawezaje kuwa mshirika wa tabia za kiungu? Ninawezaje kuwa mshirika wa tabia za kiungu? Na maandiko ambayo tumekuwa tukiyasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Waraka wa Pili wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ile ya kwanza na ile mistari 10 ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini mimi leo nitakusomea mistari michache tu, labda nikianzia ule wa tatu labda mpaka wa tano pale. Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo, napenda hiyo, ametukirimia ahadi kubwa mno na ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mstari wa 5. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi. Labda niishia hapo, naweza nikaishia hapo. Anasema pale, katika imani tieni wema, katika wema tieni maarifa, katika maarifa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona kwenye ule mstari wa 4, Petro anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ahadi kubwa mno za thamani, ili sisi tuwe washirika wa tabia za kiungu. Sasa ahadi huwa zinapokelewa kwa imani. Ahadi yoyote ile ukipewa, mkono wa kupokea ahadi ni imani. Kwa hiyo hizi ahadi za Mungu hizi, ili ziweze kutufanya sisi tuwe washirika wa tabia za uungu, lazima tuwe na imani kwa yule aliyetoa hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za kimungu. Sasa kwa sababu hiyo, ahadi yoyote kama nilivyosema inapokelewa kwa imani. Imani ni wito unaotutaka tumkubali Mungu kupitia ahadi zake. Ni wito unaotutaka tumkubali Mungu kupitia ahadi zake kubwa na za thamani sana, ili tuingie katika ushirika na yeye. Na ndiyo maana narudia nikisema kwamba tunahubiri sana habari za wokovu. Kwa nini? Kwa sababu tunawataka watu wamkubali au wamuamini Mungu aliye hai. Wanapomwamini wanakuwa wanapokea zile ahadi za Mungu, na wanapopokea hizo ahadi wanakuwa washirika wa tabia za kiungu. Naomba uzime ile feni pale. Wanakuwa washirika wa tabia za kiungu. Na ndiyo maana kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 kuendelea kule, anasema alikuja kwake, lakini wale walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea walimpokea kwa njia gani? Walimpokea kwa imani. Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hufanyiki mtoto wa Mungu kwa sababu unaenda tu kanisa la kiroho. Hapana. Ni lazima uamini. Kwa hiyo anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, sio kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatujazaliwa kwa mapenzi ya mtu wala ya mwili, bali kwa Mungu kupitia neno lake. Kwa nini? Kwa sababu tumemwamini. Sasa yeye akatuzaa mara ya pili. Ile kuamini maana yake tumepokea ahadi ili sisi tuwe washirika wa tabia za kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwandishi ukiangalia kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 14, Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 14, anasema kwamba tuangalie miongoni mwetu asiwepo mtu yoyote mwenye moyo mbovu wa kutokuamini, akajitenga na Mungu aliye hai. Anaonya hiyo kwa sababu unapokuwa na moyo wa kutokuamini huwezi kupokea ahadi za Mungu. Unaposhindwa kupokea ahadi za Mungu huwezi kuwa mshirika wa tabia za kiungu. Ndiyo maana sisi wote tunajua ni wenye dhambi. Tunaamini kabisa kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi kuacha dhambi, lakini tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mungu tunaweza kuacha dhambi. Sasa kama hilo hauliamini, maana yake huwezi kuacha dhambi, kwa sababu moyo wako umeshakuwa mbovu, unajitumainia wewe na humuamini Mungu kwamba ana uwezo wa kukufanya uache dhambi. Lakini ukishamwamini tu Mungu kwamba Mungu, mimi nimekuamini kwamba dhambi hii una uwezo wa kunipa nguvu nikaiacha, basi unakuwa umepokea kwa imani ahadi ya Mungu. Kwa hiyo unakuwa mshirika wa tabia ya kiungu. Mungu anaendelea kufanya kazi ndani yako, na unashangaa kama ulevi unaacha, kama ni chuki unaacha, kama ni uongo unaacha, kama ni uzinifu unaacha. Kwa nini? Kwa sababu ile imani yako kwa Mungu imekufanya umepokea ahadi ya Mungu ya kukuokoa. Na kwa sababu hiyo ile kupokea kwako ahadi kumekufanya wewe kuwa mshirika wa tabia ya kiungu. Haiwezekani umwamini Mungu alafu ubaki na tabia zako za zamani. Haiwezekani, kwa sababu ahadi za Mungu zimekuja kutufanya sisi kuwa washirika wa tabia zake za kiungu. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto, anasema kwenye Wakorinto, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haiwezekani uingie ndani ya Yesu Kristo alafu tuanze kuyaona ya kale, haiwezekani. Anasema tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ya kale ni yapi? Ulikuwa mwenye hasira, sasa mapya, sio mwenye hasira tena. Ulikuwa mzinifu, mapya ni yapi? Sio mzinifu tena. Ulikuwa mlevi, hayo ya kale, mapya ni yapi? Sio mlevi tena. Ulikuwa mgomvi, hayo ya kale, mapya ni yapi? Sio mgomvi tena. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa ndani ya Kristo, sio ndani ya dini yako, sio ndani ya kanisa lako, ni ndani ya Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishakuwa na imani, Petro anasema ule mstari wa 5, mkijitahidi sana kwa upande wenu, mkijitahidi sana kwa upande wenu, mmeshapokea imani. Sasa anasema mkijitahidi sana kwa upande wenu, maana yake mabadiliko ya kukua kwa imani katika maisha ya Mkristo yanategemea nguvu ya Mungu, lakini na juhudi au bidii ya Mkristo. Ndio maana anasema mkijitahidi. Mungu baada ya kufanya mambo yake kwetu, sasa inahitajika bidii yetu. Kama huna bidii, Mungu peke yake hawezi kusafisha maisha yako. Lazima na wewe uonyeshe bidii. Kwa hiyo anasema mkijitahidi sana katika imani yenu, maana yake tunamtegemea Mungu, lakini kuna jitihada zetu binafsi. Ndio maana Yusufu wakati yuko kwenye jaribu la uzinifu, Angesema tunamtegemea Mungu, namtegemea Mungu, angeweza kuzama. Lakini alitegemea nguvu za Mungu, lakini alijitahidi akakimbia, akakimbia. Asingekimbia angesema tu namtegemea Mungu, angezama, kwa sababu lazima sisi tushirikiane na Mungu. Ndicho kitu kinatokea. Huwezi kusema tu Mungu atafanya, Mungu atafanya. Amekupa na wewe neema upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu moja, juhudi au bidii ya mtu kutamani kukua katika maarifa ya Mungu, katika kumjua Mungu, hiyo ni upande wa kwetu. Mungu ana upande wake na sisi tuna upande wa kwetu. Kwa hiyo Petro anasema sasa ule mstari wa anasema sasa mstari wa 5 pale kuendelea, mambo 7 tunayopaswa kuyaongeza katika imani. Mambo 7. Baada ya kwamba umeshamwamini Kristo, umeshapokea maisha mapya, anataka sasa tuyaongeze mambo 7. Anasema katika imani yenu ongezeni na nini? Wema. Jambo la kwanza, wema. Maana yake watu wameokoka, wana imani kwa Mungu, lakini ile imani ile haionyeshi tabia za kimungu kwenye maisha yao, tabia za uungu. Wameokoka sawa, wanampenda Mungu sawa, lakini tabia za kiungu hazionekani. Sasa ndio anakuja anasema, mmeamini sawa, katika imani yenu ongezeni wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongezeni wema. Wema ilete kionjo kwenye imani yenu kwa Mungu aliye hai. Imani isiyokuwa na wema ndani yake. Sasa unaniuliza mchungaji, wema maana yake nini? Niseme tu kwamba lazima tuweke wema kwa sababu lazima tuweke wema kwenye imani yetu, kwa sababu wema ni tabia ya msingi ya Mungu tuliyemwamini. Yaani Mungu tuliyemwamini, moja kati ya tabia yake ya msingi ni wema. Mungu ni Mungu mwema. Huwezi kumtenganisha yeye na wema, ni mwema. Kwa hiyo Peter anataka katika imani yetu wema usikosekane, kwa sababu ndio moja kati ya tabia za kiungu. Maana yake alikuwa akiangalia walokole namna hii, haoni wema wa Mungu miongoni mwao. Yaani haoni tabia ya wema ikifanya kazi kwenye maisha yao, haioni. Kwa hiyo nawaambia katika imani yenu hakikisheni mmeongeza wema. Ndugu zangu, katika dunia hii ya sasa iliyojaa uovu, iliyojaa chuki, iliyojaa uadui, iliyojaa ubinafsi, wema ni ushahidi, ni ushuhuda wa nguvu ya Mungu ndani yetu sisi tulioamini. Wema ni ushuhuda wa nguvu za Mungu, kwa sababu sio rahisi kuuona wema huko duniani. Huko duniani tunaona chuki, tunaona kuuana, tunaona kupigana, tunaona magomvi, tunaona fitina, tunaona fitina. Hakuna wema, hakuna wema. Dunia imejaa vitu vya namna hiyo. Sasa Petro anasema katika imani yenu hakikisheni mmeongeza wema. Hakikisheni mmeongeza wema, kwa sababu wema ni moja kati ya tabia za Mungu tunayemwamini. Sasa wema maana yake nini? Wema ni hali au tabia ya kuwa mwema, yaani kutenda mema, kuwa na upendo, kuwa na huruma, kuonyesha haki na nia njema kwa wengine. Wema maana yake ni hali au tabia ya kuwa mwema, yaani kutenda mema, kuwa na huruma, kuwa na upendo, kutenda haki na kuwa na nia njema kwa wengine. Kuwa na nia njema kwa wengine. Na hiki ni kitu cha ndani, si kitu cha nje, ni kitu cha ndani. Yaani wema ni kitu ambacho kiko ndani, kinajionyesha nje kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya haki na nia njema kwa wengine. Sasa Mungu ni mwema, anatarajia kuona kwamba watu wote waliomwamini wanakuwa na utu wema. Na ndio maana unapomwamini Mungu anamuingiza Roho Mtakatifu ndani yako. Na Roho Mtakatifu kuna yale matunda mangapi yale? Tisa yale. Tunda mojawapo tunda la Roho Mtakatifu ni utu wema. Kwa hiyo Mungu unapookoka anamleta Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu anakuwekea mbegu ya utu wema, ili kwenye imani yako uweze kuonyesha huruma ya Mungu kwa watu, uweze kuonyesha nia njema kwa watu, uweze kuonyesha matendo ya haki kwa watu. Kwa hiyo lile tunda lile linatakiwa lionyeshe wema wa Mungu. Ndio maana anasema nuru yenu kwenye Mathayo 5:16, nuru yenu na iangaze ili watu wayaone matendo yenu mema. Wakiyaona matendo yenu mema wamtukuze Mungu aliye hai. Lakini leo hii matendo mema hayaonekani miongoni mwa watu waliomwamini Mungu, hayaonekani. Tabia hiyo ya kiungu haionekani. Kwa hiyo watu wa dunia wanashindwa kumtukuza Mungu aliye hai kwa sababu hawaoni matendo mema kwenye maisha yetu. Lakini Mungu akiingia ndani yetu, kitu anachoachilia kwanza ni utu wema, utu wema, tabia ya kiungu, utu wema. Sasa kuna chama kimoja hapa nchini wana kauli mbiu yao, wanasema kazi na utu. Kazi na nini? Na utu. Lakini ukifuata, mimi ningewashauri wangesema kazi na utu wema, na ndiko walikokuwa wanataka kuelekea. Lakini wanasema kazi na utu, lakini kimsingi ni kazi na utu wema. Lakini ukifuatilia unaona kwamba ni kauli mbiu ambayo iko mdomoni tu na haitekelezeki. Haitekelezeki. Na kwa ushauri, kwa sababu utu wema sio tabia inayoletwa na mtu. Utu wema ni tabia ya Mungu. Na ili uwe na tabia ya uungu lazima uwe na Mungu ndani yako. Kama utu wema ni tabia ya Mungu, ili uweze kupractice huo utu, ufanye kazi na utu, lazima uwe na Mungu ndani yako. Lakini kama Mungu hayuko ndani yako, utasema mdomoni tu kazi na utu wema, lakini hatutauona huo utu wema. Na tunaposema huo utu wema, maana yake tunategemea kwa wanasiasa tuone sasa wanaposema kazi na utu wema, tuone mwanasiasa ana nia njema na mwanasiasa mwenzake. Tuone mwanasiasa amejaa huruma kwa mwanasiasa mwenzake. Tuone mwanasiasa ana upendo kwa mwanasiasa mwenzake. Tuone mambo ya haki kwa mwanasiasa mwenzake. Lakini kazi na utu, lakini bado hatuoni nia njema ya mwanasiasa mmoja kwa mwanasiasa mwingine. Kazi na utu wema, lakini bado hatuoni matendo ya haki. Kazi na utu wema, lakini bado hatuoni matendo ya huruma. Na hiki ndicho ambacho kiko kwenye kanisa. Petro amekiona kwamba tuko wachungaji ndani ya kanisa, wako Wakristo ndani ya kanisa, lakini hatuna nia njema na Wakristo wengine. Hatuna nia njema na wachungaji wetu. Wachungaji hawana nia njema na Wakristo wao. Mkristo hana nia njema na Mkristo mwenzake. Hatuoni matendo ya huruma, hatuoni matendo ya upendo, hatuoni matendo ya haki. Ndiyo Petro anakuja anasema, sasa hii imani ni imani gani? Anasema basi katika imani yenu ongezeni na utu wema, ongezeni na wema, ili imani yenu iweze kuwa yenye ladha. Watu wakiwaona waone matendo ya huruma, Watu wakiwaona waone nia zenu njema katika kumpenda Mungu. Lakini kanisa leo limejaa watu wasiokuwa na nia njema, kila mmoja kwa mwenzake. Wanafitiniana, wanaharibiana, wanachafuliana majina. Kwenye siasa ndio kabisa kazi na utu, lakini hapo hapo mtu anachafua jina la mwanasiasa mwenzake ili asipate nafasi. Kazi na utu wema, lakini huoni huo utu wema kwa sababu anakwenda kumloga mwanasiasa mwenzake ili asipate iko cheo. Huo utu wema uko wapi? Ushauri wangu kwetu sisi watu wa dini na wanasiasa wote kwamba utu wema ni tabia ya kiungu. Ili tuweze kuitekeleza kwenye vyama vyetu, kwenye maisha yetu, ni lazima tumpe Mungu nafasi mioyoni mwetu. Kama hatujampa Mungu nafasi mioyoni mwetu, mme wako hawezi kuona utu wako wema, mke wako hawezi kuona utu wako wema, watoto wako hawawezi kuona utu wako wema, wala majirani zako hawawezi kuona utu wako wema. Ili tuonyeshe utu wema, lazima Mungu apate nafasi ndani yetu, alafu yeye anaachilia tabia ya utu wema. Kwa hiyo tutawahurumia waume zetu, tutawahurumia wake zetu, tutawahurumia majirani zetu, tutakuwa na nia njema na marafiki zetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini leo ukimwangalia jirani ana nia isiyo njema na jirani mwenzake. Ukimwangalia mchungaji huyu ana nia isiyo njema na mchungaji mwenzake. Ukimwangalia Mkristo huyu hana nia njema na Mkristo mwenzake. Kwa nini? Petro anasema katika imani yenu wekeni na wema. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii wema nimesema ni kitu cha ndani, hakiondolewi na mazingira yoyote ya nje, yawe magumu, yawe mazuri, yawe mabaya, yawe wema hauondolewi na kitu chochote, kwa sababu ni tabia ya kiungu tumepewa, ni ya kwetu. Na ndio maana unaona kwenye Luka ile sura ya 10 mstari wa 33 unaona habari pale ya Msamaria mwema. Msamaria mwema. Kwa nini aliitwa mwema? Kwa nini aliitwa Msamaria mwema? Samaria hiyo ni kabila, alikuwa Msamaria. Kulikuwa na Wayahudi na Wasamaria. Na haya yalikuwa makabila mawili ambao walikuwa wanachukiana. Msamaria alikuwa hampendi Myahudi na Myahudi hampendi Msamaria. Ndio maana Yesu alipomuomba yule mama Msamaria maji, naomba maji ninywe, yule mama akamwambia, inakuwaje? Ninyi ni adui zetu, inakuwaje unaniomba maji mimi? Inakuwaje? Alitia mashaka. Lakini Biblia inasema kwa habari ya huyu Msamaria, alikuwa akienda zake safari. Alivyofika njiani akakuta Myahudi amepigwa na majambazi, amenyang'anywa kila kitu, ameachwa pale njiani karibu ya kufa, karibu ya kufa. Akapita kuhani Myahudi mwenzake, mchungaji wa Kiyahudi, akapita. Hana wema moyoni, lakini ana imani kwa Mungu aliye, ila hana wema. Akamwangalia akasema, mimi nawahi ibada bwana. Akapita shemasi, mzee wa kanisa sijui, akamwangalia Mlawi, akamwangalia, hakumsaidia, akapita, hana wema. Akapita Msamaria. Alipomuona yule yuko katika hali ya kufa, japo ni adui yake, Wayahudi na Wasamaria hawachangamani, ni adui, lakini alisimamisha farasi wake, akashuka, akamtazama, akachukua divai na mafuta mafuta, akaanza kumsafisha vidonda vyake, akamchukua akambeba kwenye punda, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni, akamwambia mtu hospitalini, akamwambia mtunzeni huyu, chochote atakachotumia gharama, mimi nikirudi nitalipa, nitalipa. Yesu akaona muulizo yule mwanasheria, kati ya hao watatu ni nani aliye jirani yako? Ni nani mtu mwema hapo? Akasema ni yule aliyemhurumia. Imagine, wema unavuka mipaka ya utaifa. Wema unavuka mipaka ya ukabila. Wema unavuka mipaka ya udini. Wema inavuka mipaka ya uadui. Ndio maana Yesu anasema adui yako mpende, maanake kama ana shida muhudumie, muhudumie, kwa sababu huo ndio wema wa Mungu. Mungu wetu yeye anahudumia wema na wabaya, hachagui, ananyesha mvua kwa wema na wabaya, anawaka jua kwa wema na wabaya, hachagui. Na Sisi kama tumepokea tabia ya Mungu ya wema, lazima tuwatendee hata wale wabaya wetu, tuwaonyeshe wema, kwa sababu wema ndio unawavuta watu wabaya. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo huoni hilo nyumbani mwa Mungu. Walokole tumebeba chuki, tumebeba uadui, tumebeba hivyo vita namna hiyo. Nasema hapana, katika imani yenu tieni wema. Utu wema ni muhimu. Ndugu zangu, kuwa mwema ni zaidi ya kutenda mema. Kuwa mwema ni zaidi ya kutenda mema, kwa sababu utu wema ni jambo la rohoni kama nilivyosema. Watu wanaweza kutenda matendo mema, lakini hawana sifa ya utu wema, hawana. Ndio maana nimekwambia waangalie wanasiasa, watatenda mema, katengeneza barabara, sijui kafanya nini kafanya nini, kesho anaua mwenzake, kesho kutwa anamfanyia mwenzake, anamloga mwenzake. Anatenda matendo mema lakini hana wema. Kwa hiyo wema ni zaidi ya kutenda matendo mema. Inaingia kwenye nia yako ya ndani kwamba una nia njema na mtu, kwa hiyo utatenda mema. Kama hauna nia njema, hata ungefanya kwa nje nje, nia yako ovu itajidhihirisha tu. Na ndio maana anasema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza, anasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu ili mtazamwe na wao. Hapana, mkifanya hivyo mnakuwa mmeshapata thawabu yenu. Usifanye wema kwa sababu unataka watu wakuone, watu wakusifie. Hapana, wema ni kitu cha ndani. Tukifanya wema ni kwa sababu ya kumpendeza Mungu aliye hai na sio vinginevyo. Glory be to God. Na kwenye Wagalatia 6 mstari wa 9 anasema wala tusichoke kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa majira yake. Lakini ukiliangalia leo kanisa la Mungu ni kama limechoka kutenda mema. Mtu anaambia hapana bwana, amezidi bwana, mimi siwezi. Tumechoka kutenda mema. Lakini Biblia inasema msichoke, hata kama umefanyiwa mabaya mara ngapi, msichoke kutenda mema, msichoke. Angekuwa wa kuchoka angekuwa ni Mungu. Tunamfanyia mabaya mangapi, lakini Mungu hajachoka kututendea mema, hajachoka. Na ndio maana pia kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 21 anasema hivi, usishindwe kwa ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Warumi 12 mstari wa 21. Tusishindwe kwa ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Maana yake nini? Maana yake ubaya ukija kwako kupitia jirani yako, kupitia mchungaji wako, kupitia Mkristo mwenzako, ubaya ukija, lengo lake unatafuta kukushinda. Unatafuta kukushinda. Na wewe utapambana vipi ili ushinde ubaya? Yesu anatuambia hapa kwamba usitumie ubaya kuupinga ubaya, utashindwa, wote mtakuwa mmefeli. Anasema tuushinde ubaya kwa wema. Maana mtu amekufanyia mabaya, jirani kakufanyia mabaya, wewe usilipize mabaya, wewe tenda mema, wewe tenda mema. Kwa hiyo utakuwa umeushinda ule ubaya. Kidunia mtu akikufanyia ubaya na wewe unamfanyia ubaya. Lakini kimungu mtu akikufanyia ubaya, wewe unamuuliza Mungu, ni jambo jema gani nimfanyie? Nimfanyie. Ni jambo jema gani nimtendee? Unamuuliza Mungu namna hiyo, kwa sababu njia yetu ya kushinda ubaya sio kutenda ubaya. Tunashinda ubaya kwa kutenda mema. Ndio maana Yesu alishinda pale msalabani wakati wamemfanyia ubaya wote, akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hawa, hawajui walitendalo, usirudishe ubaya huu kwao, wahurumie hao. Unajua, akatangaza msamaha. Na ndio maana mpaka leo majambazi wanakwenda kwa Yesu, wachawi wanakwenda kwa Yesu, kwa sababu wanajua yeye alitupenda kwanza tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yeye hakutulipiza mabaya, yeye hakutufanyia vibaya, alitupenda akatutangazia msamaha, akatutangazia huruma zake. Ndio maana mpaka leo wazinzi wote wakiutazama msalaba namna hii wanakwenda kwa Yesu Kristo. Wachawi wakiutazama msalaba namna hii wanakwenda kwa Yesu Kristo, kwa sababu wanachoona nini? Hawaioni hasira ya Mungu aliye hai, wanaona upendo wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Mimi nakwambia, mchungaji wako usimlipizie mabaya, mumeo usimlipizie mabaya, mkeo usimlipizie mabaya. Akiona wema wako Namna hii, yeye mwenyewe anapata msuto ndani yake, anapata hukumu ndani yake, anasema huyu mtu nimemtendea mabaya, lakini bado tu amenivumilia. Huyu mtu amenitendea mabaya, bado amenisamehe. Huyu mtu amenitendea mabaya, bado ameniheshimu. Huyu mtu nimetendea mabaya, hajanilipizia mabaya. Ule wema ule ndio utakaomvuta namna hii. Watu hawavutwi na mabaya, watu wanavutwa na wema. Ndio maana Petro anasema katika imani yenu wekeni na wema, kwa sababu watu wataipinga imani yenu, watu watawatukana kwa sababu ya imani yenu, watu watawasema vibaya kwa sababu ya imani yenu. Ninyi wekeni wema, ongezeni wema katika hiyo imani. Wakiuona wema wenu, watamtukuza Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwenye Warumi 2:4, anasema ule wema wa Mungu ule unatuvuta. Wema wa Mungu unatuvuta. Wema wako unaweza kumvuta mmeo. Wema wako unaweza kumvuta mchungaji wako. Wema wako unaweza kumvuta Mkristo wako, lakini ubaya wako hauwezi ukamvuta mmeo. Ubaya wako hauwezi ukamvuta mkeo. Ubaya wako hauwezi ukamvuta muumini wako. Ubaya wako hauwezi ukamvuta mchungaji wako. Oh, ni wema, ni wema, ni wema. Kwa nini? Kwa sababu wema ni tabia ya kiungu. Wema ni tabia ya Mungu mwenyewe. Huwezi kuwa nao isipokuwa una Mungu rohoni. Glory be to God. Kazi na utu wema hauwezi ukatendeka isipokuwa una Mungu moyoni. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukiangalia kwenye Tito sura ya 3 mstari wa 8, Tito anasema hivi, anasema ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili watu waliomwamini Mungu, chukua hiyo, ili watu waliomwamini Mungu wakumbuke, pigia mstari hiyo, wakumbuke kudumu. Watu waliomwamini Mungu, pigia mstari, wakumbuke, pigia mstari, kudumu katika matendo mema. I like it. Paulo anamueleza Tito. Haya ni maneno ya kuaminiwa. Kwa hiyo wakumbushe watu wale waliomwamini Mungu, Wakristo kama sisi, wakumbuke kudumu katika matendo mema. Alafu anasema hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Yesu nakupenda. Neno la Mungu ni tamu na hayo matendo mema hayo yana faida kwa wanadamu. Matendo mema yana faida kwenye ndoa yako. Usitende matendo mabaya, yana faida kwenye ndoa yako. Matendo mema yana faida kwenye taifa letu. Wanasiasa, matendo mema yana faida kwenye taifa letu. Msitende matendo mabaya kwenye taifa hili, kwa sababu matendo mabaya hayana faida. Paulo anamwambia Tito, wakumbushe watu waliomwamini Mungu kwamba wadumu katika matendo mema, kwa sababu yana faida kwenye taifa lao. Na mimi nawakumbusha wanasiasa, mimi nawakumbusha wacha Mungu wote, nawakumbusha Watanzania wote, tudumu katika matendo mema, tusidumu katika matendo mabaya. Matendo mabaya hayana faida kwenye taifa letu, lakini matendo mema yana faida kwenye taifa letu. Matendo mema yana faida kwenye ndoa zetu. Matendo mema yana faida kwenye maisha yako. Mtoto wa kike, tenda matendo mema. Mtoto wa kiume, tenda matendo mema, kwa sababu yana faida. Matendo mabaya hayana faida, maana yake ni hasara tupu. Mchungaji, tenda matendo mema, acha matendo mabaya, kwa sababu matendo mema anasema yana faida. Tudumu katika matendo mema. Maana yake kila ukitaka kuacha, jikumbushe kwamba unatakiwa kudumu kwenye matendo mema ili ndoa yako iwe salama. Kila ukitaka kutoka namna hii, jikumbushe kwamba unatakiwa kudumu katika matendo mema ili imani yako ibaki kuwa salama. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema katika imani yenu ongezeni na wema, na wema.
Wema. Lakini jambo la pili anasema katika imani yenu ongezeni maarifa. Ongezeni maarifa. Sasa nilipokuwa naangalia kwa haraka haraka nikaona kwamba neno maarifa linashikamana na maneno kama mawili hivi. Ufahamu wa rohoni na hekima. Haya maneno yanakwenda pamoja. Yanakwenda pamoja. Maarifa, ufahamu wa rohoni na hekima. Na ukiangalia kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10, labda spika hiyo. Sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema namna hii. Kwa sababu hiyo Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe. Yaani haya maandiko ningeomba uyarudie tena na tena. Ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote. Unaona hilo neno, katika hekima yote. Mjazwe nini? Mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote, na ufahamu wa rohoni. Na ufahamu wa roho. Mambo matatu hayo yanatajwa hapo. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Ili uweze kuenenda katika kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana kwenye ndoa yako, unahitaji kwenye imani yako uongeze maarifa, uongeze ufahamu wa rohoni na uwe na hekima, ili uenende kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana, kama msichana uliyemwamini Kristo, kama mvulana uliyemwamini Kristo. Ni lazima kwenye imani yako uongeze maarifa, ufahamu wa rohoni na hekima. Sasa unaniuliza mchungaji, ufahamu wa rohoni maana yake nini? Ufahamu wa rohoni ni uwezo wa kutambua ukweli wa kiroho. Ni uwezo wa kutambua ukweli wa kiroho, koma, ni uwezo wa kuona zaidi ya mambo ya kawaida. Zaidi ya kuona mambo ya kawaida tunayoona kwa macho ya nyama, na kutofautisha kati ya roho ya kweli na ya uongo. Una ufahamu wa rohoni, una uwezo wa kutofautisha mambo ya ukweli na ya uongo. Manake dhambi na utakatifu, una uwezo wa kutofautisha. Kama hauna ufahamu wa rohoni, utapewa pombe, utakunywa na utaona sawa, kwa sababu huwezi kutofautisha. Ufahamu wako wa rohoni umepofushwa. Ufahamu wako wa rohoni umefanya nini? Umepofushwa. Utaloga mtu na utaona ni sawa. Kwa sababu gani? Ufahamu wako rohoni umepofushwa. Utaacha kumtumikia Mungu kanisani, utaondoka na mahasira hasira, sawa, lakini ni kwa sababu ufahamu wako rohoni umefanya nini? Umepofushwa. Umeshindwa kutofautisha hasira yako inachotenda na kile Mungu anachotaka utende. Kutambua fundisho fulani ni la kweli au la uongo, hata kama linaonekana linavutia. Mafundisho sasa hivi yako mengi sana, mengine yanaonekana kwa nje yanavutia, lakini ukishakuwa na ufahamu wa rohoni, hata kama linavutia kwa jinsi ya nje, unaweza kupambanua kwamba hili sio fundisho sahihi. Kwa nini? Kwa sababu una ufahamu wa rohoni. Ningekuwa mimi ningeanza kumwambia Roho Mtakatifu, usininyime ufahamu wa rohoni. Ninaomba unipe ufahamu wa rohoni, kwa sababu hapo ndipo penye ulinzi wangu.
Hapo ndipo penye umakini wangu katika imani. Mtumishi wa Mungu anasema katika imani yenu ongezeni maarifa. Maarifa yanaenda pamoja na ufahamu wa rohoni. Na kuja taratibu taratibu. Kufahamu mapenzi ya Mungu, katika hali ngumu ya kimaisha. Ufahamu wa rohoni unakupa kuyafahamu mapenzi ya Mungu hata unapokuwa katika hali ngumu za maisha. Kuna watoto wa kike wengi wanapitia changamoto nyingi nzito nzito kwenye maisha ya sasa. Lakini aliye na ufahamu wa rohoni atapita akiwa salama. Lakini yule ambaye hana ufahamu wa rohoni anaweza akaingia kwenye mambo ya uzinifu na ukahaba akifikiri kwamba ndio anatafuta nafuu. Lakini shida ni nini? Amefungwa ufahamu wake wa rohoni. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu sahihi anapopita kwenye changamoto kama hiyo. Muangalie Yesu. Wakati anapita changamoto, hana chakula, amefunga, yuko dhaifu, anakutana na shetani, anamwambia kama wewe ndio mwana wa Mungu. Ufahamu wa rohoni uliweza kumfanya atofautishe maneno ya shetani na neno la Mungu, alafu achukue maamuzi sahihi. Ndio kazi ya ufahamu wa rohoni. Inakuchambulia mapenzi ya Mungu na mapenzi ya giza, alafu inakupa nguvu ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ufahamu wa rohoni ni kusikiliza na kuelewa sauti ya Mungu katikati ya kelele nyingi za kidunia au hisia za kibinadamu na akili za kibinadamu. Ufahamu wa rohoni ni uwezo wa kusikiliza na kuitambua sauti ya Mungu katikati ya kelele nyingi za kidunia. Wala huruhusu hisia zako zizibe sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wa rohoni unakwambia hapana, hizi ni hisia zako, na ukifanya maamuzi kwa hisia utapotea. Sikiliza sauti ya Mungu. Chukueni wanangu, hatufanyi maamuzi kwa hisia, tunafanya maamuzi kwa logic, kwa tafakari. Ndio maana saa ambapo una hisia za hasira na nini, usifanye maamuzi, kwa sababu wakati huo huna busara yoyote, wala wakati huo husikilizi sauti ya Mungu. Kwa hiyo tulia, mwambie Roho Mtakatifu, nitulize kwanza, alafu uniongoze. Usiponiongoza nitaongozwa na hasira zangu, nitaongozwa na hisia zangu, nitaongozwa na miemko yangu, alafu nitatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Sitaki hicho. Naomba kwanza utulivu rohoni. Ufahamu wa rohoni ni kupambanua kinachotoka kwa Mungu na kinachotoka kwa shetani, kupambanua na kutofautisha. Ufahamu wa rohoni ni uwezo wa mtu aliye na roho wa Mungu kutambua, kuelewa na kutofautisha mambo ya kiroho kwa muongozo wa Roho Mtakatifu. Ufahamu wa rohoni ni uwezo wa mtu aliye na roho wa Mungu. Maana yake kama huna roho wa Mungu, sahau kuwa na ufahamu wa rohoni. Ndio maana unaona watu wa mataifa yani wanagaragara tu kwenye dhambi na nini, na wanaona ni sawa, kwa sababu hawana ufahamu wa rohoni. Lakini ufahamu wa rohoni ni uwezo wa mtu aliye na roho wa Mungu kutambua, kuelewa na kutofautisha mambo ya kiroho kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo unahitaji kumwomba Mungu kila siku apanue ufahamu wako wa rohoni, apanue. Lakini maarifa ni taarifa au ukweli mtu anaojifunza. Maarifa ni taarifa au ukweli ambao mtu anajifunza kupitia kusoma, kusikia au kuona. Kusoma, kusikia au kuona. Na huu ni msingi Wa kujua mambo, ni msingi wa kujua mambo. Ndio maana tunapolihubiri neno la Mungu tunakupa ukweli, tunakupa taarifa, uwe na information. Shetani yeye anakunyima taarifa, hataki usikie neno la Mungu kwa sababu anajua utapata maarifa, utapata maarifa. Kwa hiyo anakuweka mbali na neno la Mungu, atakusikilizisha vitu vingine vyote, lakini sio neno la Mungu. Ndio maana anasema Mungu kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa, wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Wanaangamizwa na nani? Wanaangamizwa na shetani kwenye ujana wao, wanaangamizwa na shetani kwenye ubinti wao, wanaangamizwa na shetani kwenye ndoa zao, kwa sababu hawana maarifa. Kwa nini hawana maarifa? Kwa sababu hawana neno la Mungu, hawana taarifa za kimungu, hawana. Na shetani anatumia hiyo advantage. Kama Yesu asingekuwa na kweli ya Mungu, asingekuwa na taarifa zinazotoka kwenye neno la Mungu, asingeweza kumpinga shetani. Lakini wakati shetani anakuja kumtega, akamwambia imeandikwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anayo maarifa. Lakini leo hii kanisa la Mungu linaangamizwa, linaangamizwa kwa sababu gani? Kwa sababu tumekataa maarifa. Biblia inasema tumekataa. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kwa njia sahihi na yenye tija. Huyo mtu hana hekima, maana yake anajua neno la Mungu lakini hana uwezo wa kuliapply hilo neno la Mungu, hana hekima. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kwa njia sahihi na yenye tija, na yenye tija. Maamuzi ya busara kwa wakati na katika hali sahihi. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa uliyoyapata kwa kukusanya taarifa ili ufanye maamuzi sahihi. Sasa kama huna maarifa, hekima haina msaada kwako kwa sababu huna cha kuapply. Lazima maarifa yawepo pale, alafu hekima ndiyo inakuja kukusaidia kuyaweka yale maarifa kwenye matendo. Takueleza taratibu taratibu. Lakini kama huna maarifa, hekima haina kazi. Hekima inafanya kazi katika maarifa. Maarifa hayapo kama hekima, kama hakuna taarifa. Maarifa anayoizungumzia Petro hapa, ndugu zangu, ni maarifa ya kumfahamu Yesu kibinafsi. Tukisema ya kwamba Yesu anaokoa, maana yake uwe na wewe umeokoka. Tukisema Yesu anasamehe, maana yake uwe umeonja kusamehewa na Yesu Kristo na uwe na uwezo wa kusamehe mtu mwingine. Lakini haina maana yoyote kusema Yesu anasamehe alafu wewe hujaonja uwe msamaha wake, wala huwezi kusamehe mwingine. Ndio maana sasa tunapokupa maarifa, tunakujaza maarifa kwamba Yesu anasema kama Baba alivyo yani mlivyosamehewa ninyi, na ninyi wasameeni wengine. Na ninyi wasameeni wengine. Msipowasamehe wengine, Baba yenu wa mbinguni na ninyi hata wasamehe makosa yenu. Hizo ni taarifa, hayo ni maarifa umepewa. Sasa ilinapotokea tukio, mchungaji wako kakukwaza, alafu ukashindwa kumsamehe, Mkristo wako kakukwaza ukashindwa kumsamehe, jirani yako kakukwaza ukashindwa kumsamehe, ni kwamba hekima imekosekana ya kufanya yale maarifa ulionayo yaweze kuwa kwenye utekelezaji, uyaweze kuyaapply. Kwa hiyo maarifa yanakuwa useless, hayana faida yoyote kwako. Ni taarifa ambazo zimekaa lakini hazikunufaishi chochote kwa sababu huwezi kuziishi. Umebaki tu Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Wewe umeokoka, hujaokoka, inakusaidia nini? Yesu mkombozi, mkombozi. Wewe umekombolewa, hujakombolewa, inakusaidia nini?
Yesu anasamehe, Yesu anasamehe. Wewe umesamehewa, hujaonja huo msamaha, inakusaidiaje? Lakini kama umeonja kusamehewa na Yesu Kristo, kama umeonja kusamehewa na Yesu Kristo, una maarifa ya Mungu, hekima ya Mungu itakupeleka kusamehe mchungaji wako. Hekima ya Mungu itakupeleka kwenye kuyaweka yale maarifa kwenye matendo, utamsamehe jirani yako. Lakini kwenye kanisa leo hii Petro ameona watu hakuna kusameheana, watu wanachukiana, watu wanatendeana ubaya wa kila aina. Anasema kwenye imani yenu hii ongezeni na maarifa. Maana yake muwe na ufahamu wa rohoni, muelewe kwamba chuki sio tabia ya Mungu, kwamba kutokusamehe sio tabia ya Mungu, kwamba wivu na fitina sio tabia ya Mungu. Kwa hiyo zile tabia za Mungu, hekima ya Mungu iwasaidie. Badala ya kuchukia wenzenu, muwapende wenzenu. Badala ya kuwasema vibaya, muwaombee wenzenu. Badala ya kutokusamehe, muwasamehe, kwa sababu hekima ya Mungu inakwenda kushughulika na maarifa ulionayo, alafu inakufanya wewe unakuwa na tabia ya kiungu inayoonekana namna hii. Watu wakikuangalia, umewezaje kumsamehe huyo? Unasema sio mimi, kwa sababu uweza wake wa kiungu umenikirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, na ahadi zake zimenifanya mimi kuwa mshirika wa tabia za uungu. Ndio maana kusamehe ni moja kati ya tabia za kiungu. Ndio maana nimeweza kumsamehe mke wangu, ndio maana nimeweza kumsamehe mume wangu, ndio maana nimeweza kumsamehe mchungaji wangu, ndio maana nimeweza kusamehe Mkristo wangu, kwa sababu kusamehe ni tabia ya Mungu na Mungu yuko ndani yangu. Lazima tabia ya kiungu ionekane. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Lakini Biblia inasema information hiyo, taarifa, hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Anasema usifanye haraka kukasirika, kwa sababu mwisho wake ni kutenda dhambi. Hiyo ni information, hiyo ni taarifa, ni maarifa unapewa. Ikitokea mchungaji wako kakukwaza, kakutia hasira, ikitokea mwanao kakukwaza, kakutia hasira, ufahamu wa rohoni unakuja, inakwambia tofautisha, kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ukiendelea kukasirika, utaacha kutenda haki ya Mungu, utataka kufanya mambo kufurahisha nafsi yako mwenyewe, utataka kufanya mambo kufurahisha kiburi chako mwenyewe. Kwa hiyo hekima inaingilia kati, inakwambia hapana, usiendelee kukasirika, lakini samehe, achilia. Kwa hiyo ile uchungu na hasira unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya ufahamu wa rohoni umekutofautishia mambo, alafu hekima ya Mungu imekupa uwezo wa kuapply. Watu nakuuliza, umewezaje? Jambo hili linakasirisha, linatia hasira, unawezaje? Unasema oh, uwezo wake wa kiungu umenikirimia mambo yote yapasayo uzima na utakatifu, najua kwenye maisha yangu, kwa sababu ahadi zake zimenifanya mimi kuwa mshirika wa tabia ya kiungu. Na kukasirika sio tabia ya kiungu, lakini huruma na kutokuwa mwepesi wa hasira, hiyo ndiyo tabia ya Mungu aliye hai. Maana Biblia inasema Mungu wetu sio mwepesi wa hasira, yeye amejaa huruma. Oh, ni mwenye kugairi mabaya. Unasema nimegairi mabaya kwa mchungaji wangu, nimegairi mabaya dhidi ya jirani yangu, nimegairi mabaya dhidi ya mume wangu au mke wangu, kwa sababu hiyo sio tabia ya kimungu ya Mungu aliye hai. Mimi ni mshirika wa tabia ya uungu. Oh, ninapaswa kuonyesha huruma ya Mungu, ninapaswa kuonyesha wema wa Mungu, ninapaswa kuonyesha, unajua, ustahimilivu wa Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu anaishi ndani yangu. Kama Mungu anaishi ndani yangu, tabia yake ya uungu lazima ionekane. Haijalishi nimeumizwa kwa kiwango gani, haijalishi nimeonewa kwa kiwango gani, haijalishi nimedhulumiwa kwa kiwango gani. Hatuwezi kuharibu tabia za Mungu ndani yetu kwa sababu ya maovu wanayotutendea watu. Ndugu zangu, maovu wanayotutendea watu yasitubadilishe sisi. Sisi ni watu tusiokuwa na hasira. Sisi ni watu wenye huruma kama Mungu wetu. Sisi ni watu wastahimilivu kama Mungu wetu. Sisi ni watu wapole kama Mungu wetu. Hata Watu wakija kutujaribu na mambo yao, wasitubadilishe tukaenda kwenye tabia ambazo sizo za baba yetu. Kama alivyo baba yao, wao watatenda za baba yao. Kama alivyo baba yetu, tutatenda kama alivyo baba yetu. Wakitaka kututendea ili kufungua hasira, tunawaambia hapana, Mungu wetu si mwenye hasira, na sisi hasira zetu bado ziko mbali. Hatuwezi kumkosea Mungu aliye hai, kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Petro anasema katika imani yenu wanangu, wekeni nini? Wekeni maarifa, wekeni maarifa. Msipokuwa na maarifa, mtalisoma neno la Mungu hivi, lakini hamtali apply, halitawaletea tija yoyote, halitawaletea tija yoyote. Kuna faida gani tuwe na neno linalosema kwamba tusameheane, sisi tumesamehewa, halafu hatuwezi kuliishi? Tunafaidika kitu gani? Hakuna. Hakuna. Sisi asili yetu sio hasira, asili yetu sio chuki, asili yetu sio wivu, asili yetu sio fitina, asili yetu sio magomvi. Hata ulimwengu ukituona sisi ni wapumbavu, sawa sawa, lakini sisi sio asili yetu. Yesu anawaambia watu, anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndio mnazopenda kuzitenda. Bila kugombana hujalala, lazima ukatafute jirani wa kugombana naye. Bila kumsema mtu hujalala, lazima ukatafute mtu wa kumsengenya. Bila kuloga hujalala, lazima ukatafute mtu wa kumwangia. Sio sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Kesho tutaendelea na zingine, lakini simama mahali ulipo, simama mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshaanza kwenda kwa Mungu aliye hai. Nenda kwa toba kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wako wa kimungu e Bwana, kwa sababu kupitia huo umetukirimia e Bwana mambo yote yapasayo uzima na utauwa e Bwana, na kwa sababu ya ahadi zako kubwa mno na za thamani, tumefanywa kuwa washirika wa tabia za uungu e Bwana. Jioni ya leo, mfalme wa falme, katika imani yetu e Bwana, tunaomba kwa neema yako tuongeze wema e Bwana, tuongeze utu wema katika imani yetu, tuongeze e Bwana maarifa, mfalme wa falme, tuongeze hekima e Bwana mabwana, tuongeze e Bwana mabwana, mfalme wa falme, ufahamu wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba utupe ongezeko la ufahamu wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumekuwa e Bwana na ufahamu wa kiroho finyu, ndio maana e Bwana tumepoteza tabia za kiungu kwenye maisha yetu, lakini leo tunaomba katika Roho Mtakatifu tupanue e Bwana kwenye ufahamu wa rohoni, tuweze kutofautisha Bwana mema na mabaya, tuweze kuyakataa mabaya Jehova, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye Bwana mabwana kazini kwetu, kanisani kwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakwenda kinyume e mfalme wa falme katika mji huu jioni ya leo na tabia zote zisizo za kiungu e Bwana. Tunawafungua wote waliofungwa katika ufahamu wa rohoni, hawajui kutofautisha dhambi na utakatifu e Bwana. Wanakwenda kwenye ulevi, lakini Jumapili wako kanisani wanaona sawa. Wanakwenda kwenye uhuni na ukahaba, lakini wanasema wanamwamini Mungu aliye hai. Ni kwa sababu wamefungwa e Bwana katika ufahamu wa rohoni. Tunaomba jioni ya leo Jehova, watu wa mji huu e Bwana mabwana wakafunguliwe fahamu za rohoni, mfalme wa falme. Watu wa mji huu e Bwana ukaachilie hekima yako e Bwana itakayowawezesha kukataa mabaya. Watu wa mji huu e Bwana wakapokee maarifa ya Mungu aliye hai, taarifa za neno lako e Bwana, taarifa za kweli yako Jehova zikaingie katika mioyo yao, zikaingie katika maisha yao, wajue kwamba uchawi ni dhambi e Bwana, wajue kwamba hasira si tabia ya kiungu, wajue kwamba uongo Bwana ni dhambi, wajue kwamba chuki sio tabia ya kiungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunajua chuki e Bwana, uadui, wivu, uuaji ni tabia za Ibilisi e Bwana, kama alivyo baba yao ndivyo wanavyozitenda e Bwana. Tunawatoa kwa shetani e Bwana, wale watu wote wanaofanya tabia za kishetani jioni ya leo tunawatoa kwenye ulimwengu wa Giza, tunawapeleka kwenye ulimwengu wa nuru, tunawatoa kwa shetani, tunawapeleka kwa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakaziache dhambi zao, wakamwelekee Mungu aliye hai kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waongezee wanandoa maarifa ya Mungu aliye hai, wape vijana maarifa ya Mungu aliye hai, wape watoto wa kike maarifa ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunampinga e Bwana Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikra na fahamu za watu wa Mungu, e Bwana, ili nuru ya Injili isiwazukie. Oh Baba, tunaomba nuru ya Injili ikatuzukie mioyoni mwetu, e Bwana. Katika imani yetu Baba tukaongeze na wema, katika imani yetu e Bwana tukaongeze maarifa, katika imani yetu e Bwana tukaongeze utu wema Jehova, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili tabia za kiungu zionekane kwenye maisha yetu na imani yetu e Bwana mabwana, oh, iweze kuwa imani yenye kuwashawishi wengine kumjia Mungu aliye hai kwa damu ya mwana kondoo. Omba, omba, omba mtu wa Mungu, omba. Kataa tabia ambazo si za kimungu kwenye maisha yako, kwa sababu zimebeba uharibifu. Baba, tunakataa roho ya hasira, tunakataa roho ya chuki, tunakataa roho ya ugomvi, tunakataa roho ya uchawi, tunakataa roho ya uongo na uzushi, tunakataa roho ya umbea, tunakataa roho ya usengenyaji, tunakataa roho ya maovu e Bwana, tunakataa roho ya uzinifu, tunakataa roho ya ulevi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwenye ardhi hii e Bwana, kwenye anga hili e Bwana, kwenye taifa hili e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, fungua fahamu zetu za rohoni e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaachilia mfalme tabia za kiungu kwa watoto wa kike kwenye mji huu, tunaachilia tabia za kiungu e Bwana kwa wanandoa e Bwana, tunaachilia tabia za kiungu e Bwana kwa waumini Jehova ile, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapepo ya hasira, mapepo ya chuki, mapepo ya uchawi, majini, mashetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, achia watu wa mtaa huu, achia watu wa mji huu. Tunatuma moto wa Yesu Kristo dhidi ya majini kwa damu ya mwana kondoo. Tunatuma moto wa Yesu Kristo dhidi ya mapepo yanayoachilia magonjwa ya kansa, mapepo yanayoachilia watu kufarakana kwenye ndoa zao, majini na mashetani yanayodhoofisha watu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto dhidi ya mamlaka za giza, falme na mamlaka za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia watoto wa kike kwenye mtaa huu, achia watoto wa kiume kwenye mtaa huu, achia wamama kwenye mtaa huu, achia wababa kwenye mtaa huu, wababa walioshikwa na roho za ulevi, wamama walioshikwa na roho za ulevi, tunawafungua katika jina la Yesu Kristo. Wamama walioshikwa na roho za uzinzi, tunawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Wababa waliokandamizwa na roho za uzinifu, tunawafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kutokumpenda Bwana tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la uganga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, huna mamlaka ya kudhoofisha watu wa Mungu, huna mamlaka ya kudhoofisha kazi ya Mungu. Roho ya mapoza tunaitoa, roho ya mapoza tunaiondoa, roho ya mapoza tunaing'oa. Kila uchawi wa mapembe uliozikwa kwenye ardhi hii tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Mapembe yote yaliyofukiwa kwenye ardhi, uchawi wote uliofukiwa kwenye ardhi, tunguli zote zilizozikwa ardhini, tunapitisha moto wa Yesu Kristo, tunapitisha moto wa Yesu Kristo, tunapitisha moto wa Yesu Kristo. Haribika mapepo, haribika majini, haribika nguvu za giza kwa damu ya mwana kondoo. Hirizi zote walizovaa kiunoni, hirizi zote walizovaa shingoni, tunapeleka moto wa Yesu Kristo, tunapeleka moto wa Yesu Kristo. Tunguli zilizowekwa chini ya uvungu wa kitanda, tunapeleka moto wa Yesu Kristo. Misukule iliyowekwa chooni, tunapeleka moto wa Yesu Kristo. Misukule iliyowekwa chini ya uvungu wa kitanda, moto wa Yesu Kristo, teketeza sasa. Moto wa Yesu Kristo. Madawa yaliyowekwa njia panda, tunateketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo, majini, roho za uharibifu za kuharibu watoto kitabia, tunateketeza kwa jina la Yesu. Oh, tunalipua moto wa Yesu Kristo kwenye mji huu, moto wa Yesu Kristo kwenye anga hili, moto wa Yesu Kristo kwenye anga hili, moto wa Yesu Kristo kwenye Achie huyo kwa jina la Yesu. Toka pepo la zinaa, toka pepo la hasira, toka pepo la ugomvi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunatamka uhuru wa Yesu Kristo kwenye mji huu. Watu wa mji huu wamefunguliwa, watu wa mji huu wamewekwa huru kutoka nguvu za giza, kutoka nguvu za kichawi, kutoka majini, kutoka mapepo. Tunaachilia malaika wa Bwana, tunaachilia uwezo wa Mungu aliye hai. Tunatangaza tabia za kiungu, tunatangaza tabia za Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia roho ya uzima, tunaachilia roho ya uzima kwenye nafsi za watu wa Mungu. Ninaziita sasa zile nafsi za watu wa Mungu zilizozikwa kwenye makaburi, zilizozikwa kwenye majeneza, kila nafsi sasa ikasikia sauti ya Mungu aliye hai. Toka huko uliko, uijilie sauti ya Mungu aliye hai, ujilie utukufu wa Mungu aliye hai. Pepo ulioshika nafsi za watu wa Mungu kwa jina la Yesu, achia hiyo ndoa, achia huyo mama, achia huyo baba, tapika hiyo ndoa, tapika huyo mtoto, tapika huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge, tunakanyaga nguvu za yule adui, tunakanyaga majini kwa amri takatifu ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akukemee nguvu za giza, Yesu Kristo akukemee shetani, Yesu Kristo akukemee mapepo, Yesu Kristo akukemee majini Subiani, majini Makata, jini Maimuna, jini Badri, jini Sharifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote ulipo, moto wa Yesu Kristo ukujilie, moto wa Yesu Kristo ukujilie. Tunasafisha anga, malaika wa Bwana unasafisha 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 ardhi, malaika wa Bwana unasafisha ardhi kwa moto wa Mungu aliye hai, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza uzima kwenye mji huu, natangaza kufunguliwa kwenye mji huu, natangaza uhuru wa kimungu kwenye mji huu, natangaza tabia za kimungu kwenye mji huu. Ninafunga na kupiga marufuku tabia zote za kipepo, tabia zote za kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu wangu aishivyo, wale wote waliobeba tabia za kipepo tunawavua hizo tabia. Wale wote waliobeba tabia za kiganga tunawavua hizo tabia kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Pokea sasa nguvu za Mungu zikakujilie, nguvu za Mungu zikakujilie, Roho wa Bwana akakujilie mahali ulipo, nyumbani kwako, mahali ulipo barabarani, popote unapoisikia sauti hii, nguvu za Mungu zikushukie. Roho ya uasherati ikakuache, roho ya ulevi ikakuache, roho ya ugomvi ikakuache, roho ya chuki ikakuache, roho ya uuaji ikakuache, roho ya uchawi ikakuache, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya siku njema hii ya leo. Tunapokutolea sadaka zetu, tunaomba utubariki e Bwana, tunaungamanisha na somo la leo. Baba Mtakatifu, ukatufanye upya, tukaone tabia zako e Bwana zikidhihirika kwenye maisha yetu. Bariki watoto wako e Bwana, tunapotawanyika, nenda pamoja na sisi. Neema yako na baraka zako ziwe pamoja nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen.
Amen.